Karibuni sana katika kipindi chetu kizuri. Leo Mungu anatupa kujifunza kwa habari ya healing, uponyaji. Maisha ya mwanadamu yameharibiwa sana kwa sababu ya dhambi, uovu na laana. Toka siku ile ambayo Adamu alifukuzwa pale bustanini Eden, kizazi alichokizaa mpaka leo hii, vizazi vingi, vizazi vingi vipo chini ya laana ya familia. Na haukuwa mpango wa Mungu kwamba mwanadamu aishi maisha haya ya kuhangaika, maisha ya mateso. Lakini kwa sababu kosa limekwisha fanyika, tunachohitaji ni kujadili ni jinsi gani suluhisho linaweza kupatikana. Uponyaji ni kitu gani basi? Uponyaji ni hatua ama ni kitu ama ni tendo linalofanyika na Mungu mwenyewe kwa makusudi ya kukirekebisha kiumbe chake alichokiumba huku duniani. Kiumbe kile kilichopata adha mbalimbali. Inaweza ikawa adha ya kifamilia au adha ya ndoa au adha ya kipato. Hivi ni vitu vile vinavyoonekana kwa nje, lakini adha zile zinazoonekana kwa ndani ni uchafu na uovu wa mwanadamu. Mwanadamu alimfanya mwanadamu akiwa mnyofu sana. Mungu alimfanya mwanadamu akiwa mnyofu sana, amenyooka. Lakini dhambi ilimfanya mwanadamu asiwe tena mtakatifu, asiwe tena msafi, asiwe tena mwenye haki. Na kwa sababu hiyo hivi vitu vimeondoka ndani ya utu wa mtu. Kwa hiyo Mungu anataka kurejesha utakatifu. Mungu anataka kurejesha haki. Mungu anataka kurejesha usahihi na ukamilifu uliotokana na uumbaji aliofanya siku ya kwanza. Kwa sababu vitu vya ndani vimeharibika, kwa hiyo nje ya mwanadamu tunashuhudia uharibifu uliopitiliza. Tunashuhudia matokeo ya laana, ni adhabu ambayo mwanadamu anapita nayo, mateso, hukumu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuokoa isipokuwa Mungu. Kwa hiyo kwa njia ya msalaba, kwa njia ya wokovu, mwanadamu anapata neema mpya, kupata rehema za Mungu, na akiendelea kumlilia huyu Mungu, basi Mungu yuko tayari. Anachofanya yeye ni restoration. Anarejesha upya kile ambacho kilikuwepo sasa kimepotea. Na hivi anavyovirejesha sio vitu vya nje, anarejesha vile vitu vya ndani ambavyo ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu. Vitu gani hivyo? Utakatifu, uadilifu, uaminifu, usahihi na ukamilifu ambao utamfanya mwanadamu kuwa na tabia ya Mungu. Na mwanadamu atakapofaulu kuwa na hivi vitu, automatically ndoa yake hata kama ilikuwa imeharibika inarejea katika utaratibu. Hata kama mambo ya elimu yalikuwa yamepiga chenga, yanarudi katika utaratibu. Hata kama afya ilikuwa imepotea, inarudi katika utaratibu. Hata kama kipato na uchumi vilikuwa vimetawanyika, vinarudi katika utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amefanya marejesho, amefanya restoration. Amemrejesha mwanadamu katika mamlaka yake ili aweze kuwa vile ambavyo Mungu anatamani na yeye anajisikia kuwa hivyo katika utukufu wake. Neno la Mungu linasema kitabu kile cha Isaya mlango wa 53. Tutasoma kuanzia mstari wa 5 alafu tutasoma na kitabu kingine. Biblia inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo ilichukua Mchakato mpana sana ambao sitauzungumza leo, kwamba ili mimi niweze kurejeshwa kunako utaratibu ule wa Mungu, ilimbidi Yesu aje duniani, azaliwe katika maisha, katika mazingira ya duniani akiwa amebeba uungu, apite katika michakato ya maumivu na mateso mengi, ili kumwambia shetani, kile ulifanya, sisi na ufalme wa Mungu tumekubaliana kuja kukipigania. Na kwa sababu hiyo kuna watu walipotea, lakini Mungu anawapenda. Mungu ameamua kuwarejesha katika utaratibu wake. Umeharibu ndoa za watu wewe, umeharibu maisha ya watu wewe, umeharibu mahusiano ya watu wewe, umeharibu kipato, umeharibu kazi, umewafanya watu wanaishi maisha ya fedhea na ya aibu huku duniani. Kwa sababu hiyo niko tayari kuchubuliwa, nipo tayari kuteseka, nipo tayari kuumia, niibebe aibu yao, niyabebe mateso yao, ili katika ule utaratibu basi nipate kuwakomboa hawa watu na kisha wapate kuponywa. Kwa hiyo uponyaji ni urejesho. Kisikia neno uponyaji, maana yake ni urejesho. Kisikia mtu ameponywa, maana yake huyu mtu amerejea kwa Mungu wake, kwa sababu anayeweza kumponya mwanadamu ni Mungu, sio mtu. Hata kama wachungaji, mitume na manabii watakuwa na upako wa kuangusha nyumba zikaanguka, akitamka neno mti unakatika, lakini huo upako, hiyo neema inatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu ndiye ayafanyaye haya, kwamba atatumia mtu, atatumia nabii, atatumia kuhani, lakini Bwana ndiyo ayafanyaye haya. Tunaona habari za mwanamke mmoja, kitabu kile cha Marko 5 kuanzia ule mstari wa 25. Biblia inasema huyu mwanamke maisha yake kwa miaka 12 alikuwa akitoka na damu. Lakini kuna habari huyu mwanamke anatufundisha sisi, ananifundisha mimi, anakufundisha wewe. Ikiwa unatamani kupata uponyaji wako, upande wowote niliouelezea, inaweza ikawa ni afya, inaweza ikawa ni kipato, inaweza ikawa ni ndoa, inaweza ikawa ni familia au mahusiano. Ni mtu ambaye dada, inawezekana mpaka sasa umeshazalishwa na wanawake wanaume watatu wanne, na hakuna hata mmoja alisema naoa, na hata kama walitamka wanaoa, ahadi imepeperuka. Unahitaji uponyaji wewe. Tuone huyu mwanamke nini, hatua zipi alizozichukua ambazo zinafanyika kuwa darasa kwa kila mmoja anayehitaji uponyaji. Nitayasoma ya maneno. Anasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa muda wa miaka 12 na kuteswa na mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimikiwa vitu vyote, lakini kusimfae. Biblia inasema mstari wa 27, aliposikia habari za Yesu Kristo, alipita katika mkutano, kwa nyuma akaligusa vazi lake. Na haya ndiyo aliyokuwa akiyawaza moyoni. Akasema, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Na mara chemchemi ya damu yake ikakauka alipofanya hicho alichofanya. Sasa yako mambo machache ambayo yanaweza kupelekea uponyaji wa haraka sana kama wewe unautamani uponyaji eneo lolote lile, kama nilivyosema. Hatua ya kwanza, lazima ufike mahali penye mkutano ambao Yesu wa kweli anahubiriwa. Hiyo ni hatua namba moja. Fika mahali pa mkutano, mahali ambapo Yesu wa kweli anahubiriwa. Nyakati hizi kuna changamoto sana, kwa sababu Yesu alikwisha tabiri ule wakati wa mwisho manabii wengi watajitokeza, mayesu wengi watajitokeza. Kuna watu wanafanya biashara na Injili. Kwa hiyo Mungu akupe macho ya kuona, lakini Mungu akupe roho ya kupambanua roho zingine ambazo zinafanya kazi hii ya kimadhabahu. Fika mahali ambapo Yesu wa kweli anahubiriwa. Kifika hapo, jambo la pili lazima uzingatie. Kabla hujafika mahali hapo, lazima uumbe imani ya kupokea hicho unachotaka kupokea. Tunamwona huyu mwanamke kabla hajamkaribia Yesu, Kabla hajamkaribia Yesu, aliumba imani akisema, nitakapofika na kushika vazi nitapona. Sihitaji aniombee, nahitaji nishike vazi, kwa sababu huyu mtu nimemkagua kwa muda mrefu, si kama wale madaktari walionitibia kwa miaka 12. Huyu mtu ana kitu cha ziada, na hichi kitu cha ziada kinatoka kwa Baba wa mbinguni, na mimi nimekisikia, sasa nimeamini. Kinachofuata ni kwenda kushika vazi. Tunaona alipofanya hivyo, habari mpya ikapatikana. Lakini jambo la tatu, ukishaumba imani kabla ya kwenda, hebu chukua hatua. Chukua hatua, usifike mahali tu kwamba unaweza umesikia mahali Yesu yupo, alafu umeamini, alafu umekaa nyumbani unasema nitafuatilia kwa njia ya mtandao au TV. Sisi tunachofanya hapa ni kukuhabarisha, lakini kupitia mitandao ya kijamii hakufanyiki mikutano. Tunakuhabarisha nini kinaendelea kwenye mikutano ya Bwana. Kwa hiyo jambo la tatu, zingatia kuchukua hatua. Yule mama aliamua kufanya kila alichonia moyoni kwa imani, akamfuata Yesu katikati ya watu, akashika vazi. Hebu fikiri, hata wanafunzi wake hawakumuona huyu mama. Wakati mwingine imani hupofusha macho wale ambao kama wakipewa macho ya kukuona unachotafuta watakuzuia. Narudia tena, laiti Petro angemuona yule mwanamke, angemzuia asimshike mwalimu wake.